Hello.
Hello? Hello?
Habari ya leo?
Salama sana.
Nashukuru, naitwa Brenda.
Mimi naitwa Katiwa Nzoka Kimanzi.
Naongea na nani? Yes, Kimanzi, nikusaidie namna gani?
Nimewapigia muweze kutusaidia leo.
Hello. Habari ya leo?
Salama sana.
Tutawasaidia.
Kuna hii shule ya Kalisasi
Iko kaunti gani?
iko Kitui County
Ndio.
na ilichukua ndii na hii. Wale watoto walikuwa wameongoza ni watoto 70. Yule alikuwa namba 1 alichukua ndii na wengine wakachukua hii.
Ndio. Naam.
Sasa yule chair kwa hapo ni alikuwa mwalimu and teacher shule ingine kwa hapo, ambapo yeye alienda akachukua mwanamke na akachukua pono
Ndio. Ndio.
God have mercy upon us.
akatengeneza pono. Sasa hao watoto wanamuongopa wakimuona.
Lini?
Mnaweza kutusaidia?
Alifanya hiyo kitendo lini?
Hata video ziko huko kwa mitandao
Hivyo ni wakati watoto washapata results ama kabla wajata?
kabla. Sasa hiyo ndio imefanya waanguke. Sasa tulikuwa tunaomba tunaweza ambia rais aje ndio ajue, kwa sababu kama wewe ni mwalimu na unajichukua pono na inatumwa kwa mitandao na tena unaendelea na kusomesha na tunaona watu wakishtakiwa, mbona huyo mwalimu hakutolewa kwa shule?
Ndio.
Mbona anasomesha watoto mpaka wachukue ndii na ako na pono zinasambazwa kwa mitandao?
Wewe ni mzazi? Wewe ni mzazi kwa hiyo shule?
Mimi ni mzazi, niko na watoto 3 hapo.
Umeripoti jambo kwa polisi kama wazazi?
Sasa hata tumeshindwa,
Hiyo ndio hatua ya kwanza mnapasa kufanya, ni kuripoti jambo kwa polisi.
tumeripoti, lakini kama tungeona rais ama Gachagua, unajua Gachagua ni mzuri kwa kusema ukweli.
Yes.
Tumeona nyinyi watu wa Safaricom,
Sasa kama Safaricom tutaweza fikia Gachagua aje kuhusu tatizo ya shule?
si nyinyi watu wa Safaricom kuna namba ya kila mtu, si unitumie namba ya Gachagua.
Hatufanyi hivyo tafadhali.
Safaricom tusaidieni.
Kila kitu iko na sheria na masharti.
Fikiria madam, wewe mtoto wako amechukua hii na mwingine hii na umelipa fees kila kitu. Fikiria hata wewe. Na mwalimu akija hapo wanashtuka, wanaona pono, wanashtuka.
Kiza, ningependa naomba unielewe, tuelewane tafadhali.
Sawa sawa.
Kuna yale sheria na masharti tuko nazo kwa huduma zenye tunafanya kama network provider.
Na simu nitumie namba.
Venye unatupigia Kimanzi, hata wewe mtu atupigie aseme anataka nambari ya Kimanzi, Safaricom inaweza mpa tu hivyo hivyo?
Mnaweza kunisaidia na ya Gachagua, tuambie rais.
Hatuwezi.
Wananchi wananyanyaswa jamani. Wewe kumbuka ndizi.
Nendeni kwa county government, nendeni kwa chief, ripoti jambo.
Sasa chifu atasaidiaje na unajua huyo ni mtu mkubwa.
Wakihitaji mingi kuhusu,
Tupe
basi naona utaki usaidizi, hauko na nia ya kusaidia watoto na shule.
si ungenipea ya Gachagua ama ya rais?
Hii siyo jambo la kucheka, hii ni tatizo yenye imepata shule na jamii kubwa.
Eh? Lakini inaangusha wewe ni vizuri mtu kujichukua pono na si mzungu.
Tafadhali tusicheze. Kama hauna maelezo ama ombi ya Safaricom product, nasema pole. Lolote kuhusu shule, ripoti kwa county government tafadhali.
Safaricom tusaidieni. Safaricom tafadhali, naomba mtusaidie. Tusaidieni tu.
Kimanzi, naomba tuelewane. Hata wewe kwako kuna kazi yenye umewekewa sheria na masharti. Mtu atupigie saizi anataka nambari yako, je, tunaweza
Hebu nishauri sasa, nishauri ni vizuri mtu kujichukua pono na ni Mwafrika.
hiyo sio lenye sisi tunaweza wewe ukitupigia tunakuwa.
Na ujue.